Nataka nibaki hapa hapa Dar es Salaam na ikibidi nifungue biashara zangu.
Hivi ni watoto mna nini? Mbona unapenda kunichanganya? Nimepoteza mimi kutafuta pesa na wewe ndio mwenyewe ulitaka kwenda chuo ukasome. Leo unaniambia tu kirahisi rahisi hivyo. Nisikize nikwambie, nimeongea Mr. Khan. Umenielewa vizuri? Msipende kunichanganya. Nimesema hivi, chuo utakwenda. Andaa mizigo yako kuanzia leo mwisho kesho. Kesho kutwa saa 6 ikifika tu unaondoka. Umenielewa? Babu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Kidawa, wewe ndio uliofanya mchezo mchafu kule nje, si ndio? Hivi wewe mwanamke, mbona uko hivyo? Hupendi watu waishi kwa amani, kwa nini? Mimi nimefua nguo zangu vizuri tu, lakini wewe umetoka hapo umeenda kuzitupa chini, kwa nini?
Sina huo muda mchafu wa kuchafulia nguo zako mke mwenza. Itakuwa ni upepo labda nitakuwa imedondosha nguo zako. Alafu kama zimechafuka, si uzifue. Drama za nini? Au umenuia shari?
Kati yangu mimi na wewe nani kamnuia mwenzio shari? Unatoka hapa unaenda kuanua nguo zangu zilizobanwa na vibanio, halafu unasingizia upepo. Upepo gani ambao unaweza kutoka hapa na ukaanua nguo zangu zilizobanwa na vibanio na zikakanyagwa kanyagwa chini? Wewe Kidawa unanitafuta la rohoni wewe, si ndio?
Kwani usichokelewa nini? Nimeshakwambia mimi sijakuchafulia nguo zako. Katika siku ambayo sitaki kugombana na mtu ni leo. Kwa hiyo unaweza kwenda kuendelea tu na mambo yako mengine.
Kati yangu mimi na wewe nani kamharibia mwenzio mudi? Eh? Halafu Kidawa usijifanye huelewi ninachokizungumzia hapa. Wewe nakujua vizuri ni mama wa drama. Sasa hapo umekutana na drama queen mwenyewe. Nitakuja kukufanyia timbwili hilo, hautokaa ukasahau maisha yako yote.
Una nini wewe? Hem, kwenda zako huko. Mtu wenyewe tumekustiri tu humu ndani. Ulikuwa unataka kwenda. Leo hii unataka kunipanda kichwani. Sasa hapa ndo kwanza movie imeanza. Utaondoka mwenyewe.
Hao. Issue mimi nawe kuja kukutana hivi. Siku jia kija kutukuta, sidhani kama anaweza akanielewa. Na sijui kwa nini unapenda mikutano yangu mimi na wewe hao. Una shida gani?
Najua, ila kuna kitu muhimu naomba unisaidie please.
Ni kitu gani hicho?
Ochu. Je, anatakiwa aende nje ya nchi kusoma ili aweze kujua kusimamia mali za baba. Nadhani unaelewa. Mimi sijasoma. Hivyo Ji ndio tegemezi la familia yetu, lakini amegoma kwenda kisa mapenzi yenu. Ochu, najua wewe ni mwelewa. Naomba basi jaribu kuongea naye. Ochu. Ochu.
Hao. Unajua hizi habari kwangu zimekuwa za kushtukiza sana. Ndio maana yani sijajua hata nikupe jibu gani. Najua Jia ana majukumu makubwa sana. Kwa hivyo siwezi kupinga. Mimi nitajaribu tu kuongea naye.
Asante sana. Jia nakusikiza sana wewe. Hivyo naamini atakubali tu.
Sawa. Usijali.
Je, unatafuta chuo bora chenye ada nafuu kitakachokupa ujuzi wa moja kwa moja wa ajira au kujiajiri? Usisite. Karibu Jopra Montessori Training College, chuo chako cha mafanikio mwaka 2026.
Tunatoa kozi zenye ushindani mkubwa: ualimu na elimu ya awali, malezi na maendeleo ya mtoto kwa mwaka mmoja, computer application kwa miezi 3 tu. Pia tunatoa mafunzo ya English course. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, unaweza ukajipangia muda wako mwenyewe wa kuja kujifunza. Bila kusahau, vile vile tunatoa mafunzo ya CCTV camera installation.
Pia tunazo kozi fupi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na mafuta, kutengeneza na kupamba keki. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu ili kumpa kila mwanafunzi nafasi ya kufanikiwa.
Rafiki, Siri ya urembo wangu huu ni kwa sababu natumia products za Jopra Beauty. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 47 04 44 au 0616 52 91 89. Tunapatikana Kinondoni Moroko, karibu na stendi ya mwendo kasi.
Tunakuandaa kwa maisha halisi.
Mke wangu, nimepata wazo. Unaonaje kesho tukafanya check up kwa mara nyingine? Maana dawa zote zimeisha, na kama kweli zinafanya kazi, na imani tukienda kupima mabadiliko yataonekana katika mwili wangu.
Una uhakika unataka twende?
Yeah.
Mimi nilikuwa nafikiria tumpigie tu mjomba simu atuletee tena dawa.
Sawa, dawa atatutumia, lakini mimi naona kwamba hata swala la kupima nao ni muhimu ili tuweze kujua kama zile dawa zimefanya kazi au la.
Basi sawa mume wangu. Mimi nafikiri kesho tutaenda hospitali. Lakini sasa inabidi tukubaliane na majibu yoyote tutakayoyakuta huko.
Hakika. Maana hata wahenga wanasema mgagaa na upwa hali wali mkavu.
Ushaanza misemo yako hivyo. Alafu mume wangu, naona hizi nywele umeziachia, ndevu hizi. Hata kunyoa jamani. Nenda basi hata ukapunguze kidogo.
Najua umeshamisi mjuba wako wa zamani, yule alikuwa ananyoa pembeni humu, sijui anapaka kalikiti, sijui anapaka wanja. Nikuulize swali. Yupi unampenda kati ya mjuba wa zamani na mjuba wa sasa?
Mjuba wa zamani alikuwa mzuri mashallah, ila wa sasa hivi kajiachia achia, sasa sijajua sijui ndio utu uzima.
Hilo ndio jibu. Unajua hata wazungu wanasema trust is a process. Lazima uamini kwenye mchakato. Hata mtu mzima wa sasa zamani alikuwa mtoto. Kwa hiyo hilo lazima uzingatie. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Hivyo siwezi kuwa nafanya vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya utotoni. Hayo mambo nimewachia watoto wangu watakaozaliwa. Sina muda tena wa kukaa na kuweka kalikiti, si mabambucha, si manini. Tumeshakuwa. Huko tumetoka.
Basi sawa, kama utakavyo. Wewe umesema, nani apinge sasa?
Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia.
Habari mke wangu. Wewe sina kusalimia. Shida nini?
Mume wangu, unajua wewe Kidawa ni mtu mbaya sana.
Kukufanya nini mpenzi wangu?
Yaani Kidawa, mimi nimefua nguo zangu nimeanika nje, kaenda kuzianua kazi kanyaga kanyaga chini yani.
Wewe anaosema huyu ni ya kweli?
Ndio, ni kweli. Utanifanya nini? Nishazichafua na cha kunifanya una.
Hivi wewe mbona una tabia mbaya sana wewe? Mtapendana lini? Kwa unamchukia mwenzako?
Hata ingekuwa ni wewe, ungempenda rafiki mnafiki ambaye umemkaribisha nyumbani kwako kwa wema, halafu anakuja kukuchukulia mume kiurahisi tu.
Mume wangu, huyu Kidawa ni mwanamke mbaya sana, sijawahi kuona hapa duniani. Yaani kama leo tu kachukua nguo zangu nilizofua nimeanika kwenye kamba, kaziburuza kaziburuza. Siku nyingine atanitilia sumu kwenye chakula huyu.
Achana nalo. Achana nalo. Shika. Kanunue sabuni uje kufua.
Na chenchi.
Yote tumia.
Kweli wangu.
Wai, nitakuja nikusaidia na kufua, sawa?
Usijali.
Wewe, kwa nini unashindwa kukubaliana na ukweli? Mara ngapi nimekwambia huyo ni mke mwenzako, pendaneni.
Wewe una roho mbaya wewe. Utakuja nikufanye kitu kibaya.
Tiger, mimi sishindwi na jambo. Na hapa mwezi huo mmoja, huyu naye ataondoka mwenyewe humu ndani. Tuone, labda sio mimi Kidawa.
Hakuna cha kuondoka sijui nani. Mimi ndo mwanaume, ndo napanga nani aondoke na nani abaki kwenye nyumba. Utaondoka wewe kama ukileta jeuri. Mjinga wewe.
Itabidi tufanye hivyo kwa sababu sasa hizi drama za hapa ndani zinachosha mwanangu.
Sawa, nimekuelewa anti. Itabidi niende nikazungumze naye. Naamini anaweza kunielewa.
Utakuwa umefanya vizuri sana kwa sababu haya mambo yanayoendelea sio mazuri kabisa. G,
Kuna nini shangazi?
hebu kaa hapo kwanza usikilize kinachoendelea. Na ulikuwa unaenda wapi bila kuaga?
Natoka kidogo.
G, mimi na dada yako tulikuwa tunazungumzia juu ya usimamizi wa kampuni kwa kipindi chote hiki babako akiwa anaumwa. Na kama unavyojua dada yako hajasoma na baba yenu amebarikiwa watoto wawili tu ambayo ni wewe na dada yako. Hivyo basi, kwa kuwa wewe ndio msomi, basi majukumu yote ya kusimamia kampuni yatakuwa juu yako.
Sawa, hakuna shida. Mimi mwezi ujao namaliza chuo. Hivyo nitaanza kazi punde tu baada ya kumaliza.
Kumaliza chuo haitoshi kukufanya wewe kuwa msimamizi mzuri. Ili wafanyakazi na watu wa bodi wa kuamini, inabidi uwe na elimu na ujuzi wa kutosha. Na ndio maana baba yako amesema uende ukasome kozi fupi nje ya nchi. Kisha ukirudi ndio uanze kuongoza rasmi.
Kwa nini sasa niende nje ya nchi kusoma wakati tayari nitakuwa na degree? Alafu ile ni kampuni ya baba yangu. Nani atakayepinga kama nikianza kusimamia baada ya kumaliza chuo?
Sawa, kampuni ni ya baba yako, lakini usisahau kama pale kuna watu wameweka hisa zao na wao wana maamuzi yao kukukubali au kukukataa, kwa sababu wameweka pesa zao na wanajua kabisa hauna experience ya kuongoza kampuni.
Shangazi, mimi nje ya nchi siendi. Na nyie kama mnaona ndio njia ya kunitenganisha mimi na Uchu, basi mmekwama.
Je, huyu G amebadilika sana. Amepata wapi jeuri ya kunijibu mimi vibaya?
Yaani mimi mwenyewe nashangaa anti. Sijui amekuwaje.
Hawa, ongea na mdogo wako. Usipoweza kumnyoosha, nitamnyoosha mimi kwa nguvu zangu sasa.
Oya Mwarabu wewe. Sasa ndo nini sasa toka jana umejifungia mlango kufungua mlango hutaki? Ah. Nishachoka. Kwa hiyo mimi nagonga mlango muda wote unanisikia umekausha tu ndani, si ndio?
Nataka nikuagize.
Mbona haraka haraka hivyo? Unataka kuniagiza wapi?
Najua Makonde na Nyao watakuwa na wasiwasi juu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende ukawapa taarifa kuwa nipo salama. Na ikibidi uwalete hapa.
Nisikilize, mimi hiyo sio kazi yangu. Na siwezi kunyanyua miguu yangu hapa nikatoka nje bila ruksa ya madam. Yaani siwezi kwa kweli.
Kwani mimi mfungwa? Na kama huwezi kwenda kuwaambia, nitaenda mwenyewe.
Subutu, uende wapi? Hapa uendi popote Mwarabu. Mimi kazi yangu ni kuangalia wewe. Wewe unatakiwa kukifanya sasa hivi kwanza ukaoge na ule. Toka jana umejifungia hata kula hujala hapo ulipo. Unataka ukazule wapi? Mimi nitafanya hiyo kazi yako. Sawa. Si shida yako nikaongea na Makonde na Nyao, niwape taarifa kama uko salama. Nitafanya hivyo.
Sio kuwaambia tu. Inatakiwa uje nao kabisa hapa.
Hilo halina shida tajiri. Nitalimaliza kama chizi. Yaani Waarabu bwana. Yaani ananipelekesha pelekesha kama ameniajiri yeye hivi.
Ina maana unipendi? Ungekuwa unanipenda, usingekubali mimi kwenda kusoma nje ya nchi.
Ji, hata mimi sitamani uende mbali na mimi. Lakini siwezi kuwa mbinafsi kwa sababu familia yako nakutegemea sana Ji. Hebu wafikirie na wengine basi. Alafu kumbuka baba yako amewekeza nguvu nyingi sana na ujana wake wote kwenye kuzipata zile mali. Sasa wewe leo utaruhusu vipi zile mali ziende kwenye mikono ya watu wengine? Kwa nini usiende kusoma alafu kaja kuzitetea mali za baba yako? Basi jaribu kuwa mwelewa Ji.
Ochu, najua hilo. Lakini mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Na wewe unalijua hilo.
Mimi nitakusubiri umalize masomo yako. Iwe ni mwaka mmoja au hata zaidi. Lakini kumbuka kwamba bado mimi nitabaki kuwa wako. Sawa mama?
Naugua dhahiri, yananizuzua akili, naugua mimi.
Naona mmeniita ghafla. Vipi? Nini kinaendelea?
Ochu, anti alikuwa anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo tumevizia Jia yupo hapa nyumbani, ndio maana tumekuita.
Najua Hawa amekwambia kila kitu kuhusu kampuni. Na mimi ndo nimemtuma aongee na wewe ili uweze kumshawishi G aende akasome nchi za nje. Lakini haukumjibu chochote.
Ni kweli shangazi. Nilishindwa kumjibu kwa sababu hizo taarifa kwangu zilikuwa za kushtukiza sana. Lakini sidhani kama anaweza kuwa na pingamizi juu ya swala hilo. Kwa hiyo kama Jia ataenda kusoma nchi za nje, nadhani mimi niko tayari tu.
Unajua G ni mdogo sana. Bado hajawa na msimamo na maamuzi ya utu uzima. Kwa sasa yupo kwenye lika la mapenzi ndio kila kitu. Namaanisha furushieji. Lakini wewe ni mtu mzima. Unajua nini maana ya familia.
Yeah, naelewa.
Vizuri. Basi naomba uwe mwanga kwenye maisha ya G na usiwe giza kwenye maisha yake. G anakusikiliza sana wewe. Naamini ukikaa chini na kuongea naye, basi kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki hili swala tumwachie kaka. Nadhani hali yake wote mnaijua. Hivyo hili swala sitaki tumwachie yeye.
Sawa shangazi, hilo halina shida. Mimi nitajitahidi kuongea naye kadri ya uwezo wangu, na natumaini tu kwamba atanielewa.
Asante, nashukuru.
Asante sana Ochu kwa kutuelewa.
Nisikilize kwa makini nikwambie kitu Ji. Kama utakataa kwenda nje kusoma, basi naomba ukawe ukijua kwamba mahusiano yangu mimi na wewe ndo atakuwa yameishia hapa. Sasa hapo uamuzi utakuwa ni wako wako. Uende kusoma au uache.
Ochu,
Mimi yangu ni hayo tu. Naomba unielewe.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa.
Muda wowote kuanzia sasa hivi natakiwa kurudi Kenya ili niendelee na masomo yangu. Kwa hivyo nimekuja kukujulisha. Sitaki niondoke hapa tukiwa bado tuna ugomvi mimi na wewe au hasama wote baina yangu mimi na wewe. Ninachokuomba kwa kipindi hichi ambacho siku, nakupa muda wa kufikiria jibu langu. Natumai nikirudi nitapata jibu la kunifurahisha. Msimamo wangu na upendo wangu uko pale pale. Bado nakupenda sana.
Kuhusu hilo sahau. Kwanza nikwambie tu, mapenzi hisia. Na mimi hisia zangu ziko kwa Aisha.
Nampenda sana Aisa. Ninachohitaji sasa hivi, naombeni mnipe uhuru wangu. Nifungulieni huo mlango niondoke.
Sasa nisikilize kwa makini. Na usichokijua ni kwamba muda huu tunavyoongea mimi na yeye, baba yupo hapa. Na lengo lake kuja hapa ni kukutafuta wewe. Hivyo basi akikupata utajua kilichomtoa kanga manyoya. Mimi naona ni bora ukabaki hapa kwa sababu hii ndio sehemu pekee yenye usalama kwako.
Hapana, mimi siwezi kuishi hapa. Naombeni niondoke. Na mambo mengi ya kwenda kufanya sasa hivi.
Hata kama una mambo mengi kiasi gani ya kufanya, hebu jiulize, kipi bora kati ya uhai wako au hayo mambo yako? Sasa nisikilize, nimekuambia uendelee kubaki hapa.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa,